Timothy Keino, he is an athlete that believes that he has a lot of potential. He's saying that the facilities that they are having in Uasin Gishu County and also in Elgeyo Marakwet, they need to be uplifted. Promises, more promises coming from the government. And he's saying that is the order of the day. For him, he's saying, mimi ni mwanariadha na nimezoea kukula ngumu. Listen in.
Timo, nimeona mnafanya mazoezi, mazoezi, mazoezi. Niambie ya leo mazoezi imekuwa iko vipi?
Mazoezi ya leo sio mbaya, ndio tunajiandaa, kuna mbio zenye ziko hapo mbele. Kama next month nitakuwa na half marathon mbili kule South Africa.
At least wewe ni umeweza kukimbia nje ukawakilisha Kenya katika different races. Pengine niambie season yako unatarajia nini?
Season yangu natarajia at least ni improve my personal best. Na specialize kwa road races, especially half marathon na 10 kilometers. At least niweze nikimbie time nzuri mwaka huu. Yeah.
Ukiangalia mwezi uliopita na mwaka jana, pengine msimu wako unaweza sema ulikuwa wapi kwa zile races tofauti ambazo ulikimbia?
Hapo nyuma kidogo nimekuwa na challenges kidogo, some injuries, na nimekuwa na changamoto kidogo. Unajua hii mbio yetu inakuwa na challenges, kama hauna any akili iwezi fanya kwa mazoezi. So saizi naona si mbaya, kama last year nilijaribu nikakimbia half marathon mbili tena nikabeba. I think hii season yenye tunaanza si mbaya, naona kuna matunda. Yeah.
Ukiongea juu ya wale watu ambao mnafanya nao mazoezi, pengine wanakusaidia aje wewe kama mwanariadha?
Wenzangu tuko sawa, manake kama mtu uko na race mnasaidiana. Kama last hii wiki yenye imepita kuna wenye tulikuwa nao at least walikimbia hii City Marathon na wameperform, haikuwa mbaya. Kuna wenye walienda Europe wakakimbia Paris, kuna wenye watakimbia Hamburg na maraces zingine ng'ambo. So huwa tunasaidiana kulingana na program ya maraces. Yeah.
Facility, hii si the best of places ya kufanyia mazoezi, but at least hii ndio facility yenye mnatumia. Kwako unafikiri maybe county government, national government zitafaa kufanya kazi kuona kwa facilities at least ziko sawa?
Unajua serikali hiyo haifai tuwaambie, manake wanajua always tuna represent Kenya, lakini zawadi yetu hatuioni matunda, manake inafaa watuundie. Kama Kipchoge tulishahama huko, ukienda kama Kamariny walianza hawakumaliza, Kipchoge tulitoka huko, so huwa tuna prefer tupige tu hapa mazoezi, manake unajua tumezoea kula ngumu kama wanariadha. Yeah.
Ni nini inafaa ifanye mwache kula ngumu?
Tumezoea manake mbio ni ngumu, so hata hiyo kukula ngumu tu tumezoea, manake kama mbio itafanywa ikuwe rahisi hatuta perform. Tumezoea train hard. Yeah.
Yes, a lot of potential there, a lot of talent there, and he's talking about the facilities and all that, something that also needs to be